Tukusema una nini mwenyewe, una vandala mbili za chooni kwenda nazo mjini.
Ndala mbili za wapi?
Za chooni unaenda nazo mjini. Alafu Idi ulikula mara mbili tu mjini tayari unajiona mwenyewe. Wale ambao mwaka huu wa sita wasemeje?
Eti. Tena muulize alikulia wapi? Atakwambia alikulia kule, sitakutaja jamani.
Jamani, twende kwenye pishi la siku msikilizaji, udambu udambu unaopata ndani ya mirindimo ya Kimwambao kama desturi, kama kawaida 93.1 Mombasa, 99.7 maeneo Malindi kule. Msikilizaji, mambo ni mazuri kabisa jamani. Wanasema kwamba yani ukiomba unapewa.
Kweli.
Bisheni.
Utafunguliwa tu.
Sasa nami nakufungulia bila kusaza yani.
Bila kusaza kila kitu utapata.
Yani sikusazi na hamu yani, nakupa yani vile ambavyo nakupa.
Unanogeshwa mpaka pomoni.
Wewe mwenyewe utajua mwenyewe na moyo wako.
We.
Twende kwenye pishi la siku.
Leo pishi la siku tutapika mkate wa ndizi ule wa asili.
Yeah. Okay.
Si wa kawaida huu ambao tunapika kama keki.
Okay.
Huu wa asili kabisa.
Aha.
Utakuwa na ndizi zako zenye zimeiva.
Okay.
Ndizi zako yani itategemea kama kidogo unataka mkate mwingi ama kidogo.
Ndio.
Lakini hapa nitatumia ndizi zangu 6 zilizoiva sana.
Aha. Okay.
Zenye hata ukifinya kwa kidole zinavunjika vunjika kama zinamonyoka monyoka.
Mhm. Aha.
Alafu na unga wa mahindi.
Ndio.
Na unga huu wa mahindi si unga wa dukani, uko laini sana huu wa dukani.
Mm. Okay.
Unatumia ile unga ambao umekobolewa tu.
Okay.
Kikombe kimoja au kadri ya ufinyaji wako.
Mhm.
Utakuwa na chumvi kijiko kidogo tu, na pia nazi na tui la nazi, lakini kwa hiari.
Asante.
Na pia utakuwa na majani ya mboga, yale ya mgomba kunradhi, yenye utafunikia ule mkate wako.
Mhm. Yeah. Ndio.
Tutaanza kupika.
Mhm.
Utamenya zile ndizi mwanzo, alafu baada ya pale utazichanganya na unga ule wa mahindi, alafu utatwanga vizuri, utaongeza unga ili iweze kushikana vile polepole tu, lakini isiwe mgumu sana na isiwe laini sana, iwe tu inafinyika, unaona uweza kanda donge na ule ndizi na unga iwe iko sawa, unaweza tengeneza donge.
Mhm. Okay. Okay. Mhm. Mhm. Okay. Okay. Asa. Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya pale utatumia majani ya mgomba, utaweka mchanganyiko ndani kisha unafunika kidogo, yani utakata vipande vipande vizudogo vidogo tu venye mwenyewe ukivisha na mvuke utajua hivi vitaiva.
Okay. Safi. Mhm. Mm. Okay.
Utafunika na ile majani ya mgomba mpaka vipande vyako vyote vya mkate viishe.
Naam.
Kuna wenye wanakata vikubwa, wengine wanakata vidogo vidogo.
Yeah.
Baada ya pale utatumia bakuli au sufuria iliyopakwa mafuta kidogo tu, utamimina mchanganyiko huo ndani, utafunika juu kwa foil ama kifuniko kizito.
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Baada ya pale utaweka maji mengi kwenye sufuria kubwa.
Naam.
Kwenye ile sufuria utafunika na bati ama sinia.
Mm. Okay.
Lile sinia lako ndo utapanga ule lile sinia lako lenye umeka unga au umeka ile mkate wako, utaweka juu ya ile sufuria yenye kuna maji yenye yanachemka pale chini, alafu utafunika.
Mm. Yes. Yeah. Safi. Mhm.
Mkate huu ni mtamu zaidi ukiiva na mvuke kuliko ukiuchemsha.
Yeah. Okay.
Yaani ile kuchemsha direct na maji hauivi vizuri.
Mm.
Lakini ukiiva na mvuke ule donge lake linasalia kuwa donge vizuri, alafu halitanatanata.
Okay. Naam. Ndio. Safi.
Yeah. Baada ya pale utafunika, alafu uache ive na mvuke mpaka itakuwa iko tayari.
Okay.
Ukitaka kujua imeiva, ukidunga kijiti ama ukidunga kitu, ukitoa haitoi na unga na ndizi imeshikana.
Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Yaani inatoka tu kijiti kikikuwa safi kabisa.
Mm. Mhm.
Utajua mkate wako wa ndizi uko tayari.
Tayari. Okay.
Utafunua polepole mvuke wa choma, utafunua polepole ili usiweze kuchomeka.
Mhm.
Utatoa mkate wako utakuwa uko sawa kabisa.
Okay.
Ukikata ndani utapata ni laini na alafu una harufu nzuri ile ya ndizi mbivu na ule unga.
Ndio. Mhm.
Itakuwa mkate wako uko tayari, msikilizaji.
Okay. So anakula na nini?
Mkate waweza kunywa na chai, na pia kuna wengine wananyunyizia asali kidogo pale juu, unaweza kula hivyo.
Mm. Okay. Right. Haya, pishi la siku msikilizaji tunamaliza kwa leo, lakini bado haijaisha, ndo kwanza tunaanza.
Ndio tunaanza.
Wanasema hivi mirindimo haijafika maji makuu.
Bado.
Yaani bado tuko hapa hapa. Kwa hivyo kama ndo kwanza una abiria pale, unaweka mzigo wako mwenyewe, unakaa kitako, unakaa mkao wa tayatu, tukupakulie vizuri kabisa msikilizaji. Mirindimo ya Kimwambao pishi la siku tunamaliza kwa leo, lakini kwanza tuende mbele zaidi.